Kata ya Buyuni ambaye nimemaliza muda wangu. Kikubwa ninachotaka kuongelea ni kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na sasa uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo inaanza mwaka huu. Ni muhimu kuwa na wasaa wa wadau wajitokeze kugombea na tupate viongozi bora na si bora viongozi. Tumesikiliza kama mwenyekiti wa wilaya alivyoongea, amesema mwenyekiti atakayegombea awe ni mtumishi wa wananchi, lakini pia awe anakubalika na wananchi ili mtaa usiweze kupotea, na yuko tayari kurudisha mtu ambaye mtaa wake au kata hawajamkubali. Kwa hiyo tunaomba viongozi atakao chukua nafasi, atakao fomu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, basi wawe ni viongozi ambao wanakubalika kwa wananchi na wanaweza kutendea chama na serikali yake, kusimamia serikali vizuri, ili kila mtaa uweze kuwa na maendeleo. Na inapokuwa mtaa unapokuwa na maendeleo, kata inakuwa na maendeleo, na wilaya kwa ujumla na nchi nzima kwa taifa. Lakini pia nimwombee tu Rais Samia Suluhu Hassan, kazi anayofanya inaonekana kwa watu, na watu pia waweze kukubali kumpa mitano tena ili aweze kuongoza nchi hii kama mama, na naamini watu wanamkubali. Lakini bila kusahau mbunge wetu Jerry Silaa ambaye sasa hivi ni waziri wa ardhi, kwa kazi ambayo ameingia kuifanya kwa sasa hivi, basi na yeye pia aweze kujitahidi katika nafasi yake ya ardhi. Tunajua ardhi ni sehemu yenye migogoro mingi, sehemu ngumu, lakini ajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao katika ardhi, ili migogoro yote yaweze kupungua na wananchi waweze kuipenda Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi iweze kuendelea kushika hatamu na kuongoza nchi. Ni hayo.